Kuna ile hapa nalo lingine ni katika utetezi tulivyokuwa tunazungumzia kwamba kwa nini mnakata vitabu, yaani unakata tu kamstari kamoja alafu unaacha. Ndacha mchungaji akasemaje kwamba muda huwa unakuwa hautoshi. Kwa hiyo anachukua ile sehemu ambayo itasaidia, lakini sio kwamba anakuwa amepotosha maana yoyote ile. Ndio maana vile wewe unapokuja kulalamika, hata wewe mwenyewe huwezi kusoma haya yote, unasoma mstari mmoja tu.
Sawa, sasa mimi nataka nisome ambayo Ndacha aliyoisoma.
Okay.
Umeona bwana?
Ndio.
Nataka nisome ambayo Ndacha aliyosoma. Alisoma sura ya 60 na ngapi? Juma alisoma sura ya 63. Hii hapa alisoma yeye. Hii soma bwana. Aya ya kwanza soma.
Wanapokujia wanafiki husema, tunashuhudia ya kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kaishia hapo.
Okay.
Tuache hapo hapo kwanza alipoishia yeye.
Ndio.
Akaishia hapa. Kwa Kiswahili hapo wanaosema mtume wa Mwenyezi Mungu ni nani?
Mtume wa Mwenyezi Mungu.
Hapa yani juu kwa Kiswahili hiki.
Wanapokujia wanafiki husema, tunashuhudia ya kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Hapo kaishia. Wewe ukitafsiri wewe kwa Kiswahili chako hapo unaelewaje? Wanaosema mtume wa Mwenyezi Mungu ni nani?
Mtume wa Mwenyezi Mungu naweza nikasema Yesu Kristo, naweza nikasema Mtume Muhammad.
Hawa wanaosema hapa.
Sijui.
Rudia tena nitakufundisha tu.
Wanapokujia wanafiki
Kwa hapa kumbe wanafiki ndo wanafanyaje?
husema, tunashuhudia kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Wanasemaje? Sawa. Yeye akaishia hapo. Wewe unaelewaje kwamba hawa wanafiki hawa ndo wanasema Muhammad ni nani?
Ndiyo. Mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo sisi kwa tafsiri yake sisi tunaosema Muhammad ni mtume ni nani?
Ni wanafiki.
Umeelewa kwa kipande? Malizia wewe sasa.
Okay. Na Mwenyezi Mungu anajua kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anashuhudia ya kuwa hakika wanafiki ni waongo.
Endelea.
Okay. Wamevifanya viapo vyao ni kinga, na wao wakajizuia kuifuata njia ya Mwenyezi Mungu. Hakika ni mabaya kabisa waliokuwa wakiyafanya.
Asante. Umejifunza kitu?
Nifafanulie kidogo.
Ndacha kaikata. Wanafiki wanasema Muhammad ni mtume wa Mungu, kaishia hapo. Kipande cha haya hakijaisha.
Okay.
Akauliza, kwa hiyo wanaosema Muhammad mtume wa Mungu ni nani?
Ni wanafiki.
Ni wanafiki. Aya imeisha.
Okay.
Lakini aya haijamaliza, akasoma kipande. Wewe uliposoma chini ili aya imalizike, Mungu anasema, Mungu anashuhudia wewe ni mtume na wanafiki ni waongo.
Mungu. Okay.
Yaani wanafiki wamevaa mavazi ya kondoo, hali ya kuwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Okay.
Wanakuja wanakusifia we Muhammad mtume we, lakini wanakulembalemba kwa unafiki.
Okay, sasa.
Umenielewa? Sasa Mungu anawaumbua hao wanafiki, Muhammad hawakukubali hao waongo. Yaani hiyo kukwambia we mtume wanakulembalemba tu, lakini unajua mnafiki mtu mbaya, anachukua maneno huko na afu anajifanya yuko pamoja na wewe. Akienda huko yuko, lakini anateka habari zako. Ndio wanafiki walivyokuwa wanamwambia mtume. Sasa Ndacha anaishia hapa, anaikata hii aya.
Okay.
Lakini ukimalizia chini Mungu anasema Mungu anajua kabisa wewe ni mtume wake, au wanafiki wanakudanganya tu.
Okay, sawa. Tunapo hapo mimi nimekuelewa kwamba hiyo ukikata haya kipande kidogo unaweza usieleweke.
Au umeelewa kwanza?
Yaani inaweza maana ile iliyotolewa ikawa haina maana kwa sababu
Unaleta tafsiri mbaya kwa vile unavyotaka.
okay, ni kwamba lakini wewe unaweza ukawa umeisoma yote ila ukaamua tu kufanya hivyo makusudi, kwa sababu kwa mtu ambaye najua anaileta hiyo haya maana yake anakuwa ameshasoma kote huko.
Ehe, sasa ndio hilo sasa. Na ndio maana pale alipokuwa anaisoma Waislamu wenyewe wakanamwambia maliza chini, kwa sababu unapoenda kuzungumza na Waislamu usione wajinga.
Haya.
Wewe ukikata haya wanajua wewe umekata haya. Ndio wanakuambia maliza chini hiyo aya, maliza chini hiyo aya. Sijui unanielewa?
Okay.
Akatoa nyingine 10:102. Naomba niisome nayo.
Okay.
Alitoa 10:102. Sura ya 10 aya 102 hapa.
Basi je, wanangojea jingine ila kama yaliyotokea siku za watu waliopita kabla yao? Ngojeni nami ni pamoja nanyi katika wanaongoja.
Umeiona hiyo?
Hii ndio hii hapa, ndio hii nilikuwa nakwambia kwamba Mtume Muhammad anangojea hukumu kama nyinyi mnavyongojea.
Hukumu tunangojea. Sasa nakufundisha Kiswahili. Sawa.
Okay.
Basi je, wanangojea jengine ile yaliyotokea siku za watu waliopita kabla yao?
Okay.
Sawa.
Ndio.
Hii tafsiri hii ametoa lile neno adhabu hakuweka.
Okay.
Ukichukua tafsiri ambayo tu anaisoma Ndacha, hakuna wanachongoja ila kuwajia mfano wa siku za adhabu zilizowapata watu waliokuwa kabla yao.
Okay.
Sema na mimi ni mwenye kungojea.
Okay.
Mtu yule nani wake anasema Muhammad anangojea nini?
Anangojea hukumu.
Anangojea hukumu.
Adhabu.
Limetajwa neno hukumu hapa.
Hapana.
Ndio hicho ninachokuambia wanachomeka. Ndio maana nilikuwa nalalamika msichomeke, tusomeni. Sasa mimi nakutafsiria.
Okay.
Hakuna wanachongojea ila mfano wa siku ya adhabu. Twende Kiswahili kidogo tuelewane. Hakuna wanachongojea ila mfano wa siku ya adhabu. Wanangoja nini kwa Kiswahili hapa?
Wanangoja mfano wa siku ya adhabu.
Asante sana. Sio nini?
Sio adhabu yenyewe.
Asante sana.
Au sijui ndio nipo.
Sawa, uko sawa. Twende Kiswahili tu. Hakuna wanachongoja ila mfano wa siku ya adhabu. Sio hakuna wanachongoja ila adhabu.
Okay.
Nataka kufunua akili kidogo.
Ndio.
Haya haisemi hakuna wanachongoja ila adhabu. Ingekuwa imesema hakuna wanachongoja ila adhabu, sema na mimi ni mwenye kungojea. Muhammad tungesema anasubiri nini naye?
Adhabu.
Asante sana. Lakini hakuna wanachongoja ila kuwajia mfano wa siku ya adhabu. Kinachosubiriwa ni nini?
Mfano wa siku ya adhabu.
Siku ya adhabu. Asante. Tuseme wanasubiri ile siku ya adhabu kama waliopata waliokuwa kabla yao. Sema Muhammad, na mimi ni mwenye kungojea. Swali, Muhammad anangojea nini kwa aya hii? Eh?
Hapo mpaka nitafsirie sasa, sijui.
Sawa, twende kidogo kidogo. Hakuna wanachongoja ila mfano wa siku ya adhabu. Hapa watu wanangoja nini?
Mfano wa siku ya adhabu.
Kwa hiyo wanasubiri mfano wa siku ya adhabu. Muhammad asema na mimi ni mwenye kungojea. Kwa maana hiyo anangojea nini naye?
Mfano wa siku ya adhabu.
Asante. Sio nini?
Sio adhabu yenyewe.
Ushaelewa lakini hapo?
Hapo naelewa.
Umeelewa simulizi?
Nimeelewa ila sielewi huo mfano wa siku ya adhabu ni nini.
Ehe. Yaani ile siku itakayokuja adhabu ile, kwamba ile siku ambayo adhabu anayokuja Muhammad naye siku ile anaingojea.
Okay.
Umeelewa?
Sawa.
Hangojei adhabu.
Anaingojea siku yenyewe.
Ile siku itakayokuja adhabu anaingojea ile. Malizia sasa aya 103. Siku ya adhabu sasa ishakuja.
Kisha sisi huwaokoa mitume wetu na walioamini. Ndiyo kama hivyo inatustahiki kuwaokoa waumini.
Sawa, siku ikishakuja Mungu anafanyaje?
Anaokoa mitume na waumini.
Wanapata adhabu?
Anawaokoa.
Kuokoa ni nini?
Maanake anakuwa ameshawanusuru, maanake ni hiyo ni
Asante sana. Sasa yeye anasema hivyo hiyo.
Okay.
Umefunguka kidogo simulizi?
Hapo nafunguka.
Eh?
Hapo nafunguka. Napata kitu.
Kwa hiyo ile siku ya adhabu itakapokuja, sasa ile adhabu ndo siku leo, ndo Jumamosi ya adhabu leo.
Okay.
Ile siku ya adhabu itakapokuja sasa. Kwa mfano leo ndo siku yenyewe ya adhabu leo. Leo adhabu ndo inashuka. Mungu anasema anafanya nini?
Atawaokoa.
Wakiokoa wataadhibiwa.
Hapana, waliokolewa wameokolewa.
Shendacha anapata tabu kwenye Qur'ani simulizi. Qur'ani raha bwana. Yaani mimi nakwambia hakuna aya hata moja atakayoisoma ambayo itatia mashaka kwenye Uislamu, hakuna. Ila kwa sababu pale anapata nafasi ya kusema ndo anasema vile ambavyo anavyoona yeye afaa nini kusema. Lakini ukimwambia hiyo aya maliza chini, hawezi kumaliza. Ndio maana wewe ulipokuja nazo hizi aya anakuambia 1 2 3 4, alafu mwenyewe na lakini kweli sisi simulizi Qur'ani huwezi kuitia doa hata siku moja Qur'ani. Ukiona wewe umeshindwa swali katika Qur'ani, sema mi bwana, elimu yangu ilipofika imefika mwisho, lakini kuna maana kubwa hapa ambayo Mungu anaisema. Na ndio maana sisi tunavyotamba mtu atoe ikhtilafu kwenye Qur'ani, atoe tofauti kwenye Qur'ani kama anaona Qur'ani sio kweli. Tena Mungu mwenyewe kajitamba humu. Kasema wao makafiri wana nini? Hii Qur'ani kama ingekuwa kutoka kwangu ataona tofauti. Yaani ukitoa tofauti moja katika Qur'ani sio ya Mungu. Ndio Mungu mwenyewe anavotamba katika Qur'ani. Sasa hapa ni uelewa tu, Ndacha anajua, kwani Ndacha ya aya 103 haijui?
Anaijua.
Kwa nini pale kaifanya ba?
Hapo sielewi sasa.
Kakata.
Na lengo lake la kukata, anataka jamii ione Muhammad anasubiri nini? Adhabu, wakati hakuna neno adhabu, kuna siku ya adhabu. Tunasubiri siku ya mashindano ya mpira uwanja wa Taifa. Lakini siku hiyo ikifika mimi siendi uwanja.
Okay.
Umeona Kiswahili kilivyo?
Okay.
Ushanielewa?
Inaweza kama unaongojea siku hiyo ili ukafanye vitu vyako vingine.
Nikafanye vitu vyangu vingine.
Okay. Na subiri sikukuu fulani ili mimi nikalewe.
Nikalewe.
Okay.
Sio, umeelewa? Sasa Kiswahili tu hiki.
Hapo nimekuelewa.
Kuna neno adhabu na kuna neno siku.
Okay.
Umeelewa? Kuna neno adhabu na kuna neno siku.
Hapo nimekuelewa.
Kwa mfano sura ya ngapi ile? Lakini hakuisoma. Kuna watu wanaomba masanamu, washirikina nini, wanaitafsiri vibaya sana. Lakini ukisoma katika Qur'an unaona kabisa hii tafsiri, mbona hii tafsiri inatafsiriwa vibaya sana. Umeelewa? Kwa hiyo Ndacha anafanya hivyo simulizi, anakata kipande. Wanafiki wanasema we ni mtume wa Mungu. Kwa hiyo wanaosema mtume wa Mungu ni nani? Ni wanafiki hao. Imeisha haya, imekatwa pale. Malizia chini basi, haya haijamalizika. Mimi sikatai aya. Ila nataka hivi, aya ukisoma sharti imalizike ile aya, usiikate kipande.
Okay.
Umeelewa simulizi?
Ndio.
Kwa mfano mimi nikisoma Biblia siwezi kusoma kipande ambacho hakijamalizika cha aya. Mimi nataka kipande chote cha aya kimalizike ndo nikisome. Na wewe Qur'ani ukisoma isome aya yote imalizike, usisome kwa kuikata. Umeelewa?
Nimekuelewa.